بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1440, katika darsa ya tafsiri ya Imam Saadi rahimahullah biidhnillah taala, tutaanza katika kikao cha leo tafsir ya sura Fatir. يقول الله سبحانه وتعالى: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع, aliwajalia malaika kuwa wajumbe wenye mbawa mbili mbili, tatu tatu na nne nne. Yazidu fil khalqi ma yasha, huzidisha katika kuumba apendavyo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila jambo. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, rehma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia watu hapana wa kuizuia, kuna anayeweza kuizuia. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, na anayoizuia hakuna wa kuipeleka isipokuwa yeye. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ndiye mwenye nguvu na mwenye hekima subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يمدح الله تعالى نفسه الكريمة المقدسة على خلقه السماوات والأرض. الله سبحانه وتعالى aisifu nafsi yake tukufu kwa kuumba mbingu na ardhi, wamashtamalata alayhi min almakhluqat, na vile vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi katika viumbe. لأن ذلك دليل على كمال قدرته وسعة ملكه وعموم رحمته وبديع حكمته وإحاطة علمه. وسبب kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na baina yake ni alama ya kuonyesha ukamilifu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na kuenea kwa ufalme wake, kadhalika kuenea kwa rehema zake na hikma yake kubwa Allah subhanahu wa ta'ala alionayo, na kuwa ujuzi wake umeenea kila kitu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akajisifu kuwa sifa zote njema astahiki yeye, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. ولما ذكر الخلق ذكر بعده ما يتضمن الأمر، ألا له الخلق والأمر.
Alipotaja suala la kuumba, hapo hapo akataja kile ambacho ndani yake muna amri, sababu Allah ndiye mwenye kuumba na ndiye mwenye amri subhanahu wa ta'ala. Na kile ambacho ndani yake muna amri akataja viumbe katika viumbe wake almalaika, wa huwa annahu ja'il almalaikati rusulan fi tadbiri awamirihi alqadariyah. Kajalia Allah subhanahu wa ta'ala katika malaika wajumbe katika kupeleka amri yake anaoikadiria, kadiria jambo malaika wake watekeleza. Wa wasaita bainahu wa baina khalqihi fi tablighi awamirihi ad-diniyah. Na malaika ndiyo viumbe wakati baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake katika kufikisha amri yake sheria anazoziamrisha kwa wale anaoamrisha. Jibril alayhi salam alikuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala anayefikisha kile anachokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Natizama hapa Allah subhanahu wa ta'ala sema ja'ilil malaikati rusula, kumaanisha kuwa malaika wote ni wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala biduni istithna. وفي ذكره أنه جعل الملائكة رسلا ولم يستثن منهم أحدا دليل على كمال طاعتهم لربهم وانقيادهم لأمره. Na Allah subhanahu wa ta'ala kutaja kuwa amewajalia malaika kuwa ni wajumbe wala hakumwacha yoyote, bimaana malaika wote ni wajumbe wa Allah. Hapa mna dalili ya ukamilifu wa taa ya malaika kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha kwao kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wote biduni istithna. Kama qala ta'ala la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yoyote anaoamrisha, bali kile anachoamrishwa malaika na Allah subhanahu wa ta'ala atakitekeleza kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Walamma kanat almalaikatu mudabbirat biidhni Allah ma ja'alahum Allah wakalina fihi, na kwa kuwa malaika ni wenye kupeleka kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha kukifanya. Dhakara quwwatahum ala dhalika wa sur'ata sayrihim, Allah akataja ile nguvu waliokuwa nayo malaika na ile haraka na wepesi waliokuwa nao malaika katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an ja'alahum uli ajniha tatiru biha fatusri'u tanfidh ma umirat bihi. Allah akawajalia malaika ni wenye mbawa, huruka kwa zile mbawa na kufanya haraka kutekeleza kile walichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe ambacho kina wepesi wa kutembea haraka kama malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Yatosheleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala humtuma Jibril akashuka kutoka mbinguni mpaka chini kwa mitume wa Allah, kisha akarudi juu kwa haraka sana kufikisha maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tufahamu kisa cha Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam alipoambia mawaziri wake, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sasa hii ndio haraka waliokuwa nao nani? Majini. Yani bimaana kabla ya wewe kusimama, mimi arshi iko hapa naileta, nipe mimi ruhusa. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, na mimi nina nguvu tena mwaminifu, Si eti nikienda kule nikirudi nitachokora chokora nitoe dhahabu zilizoko juu yake ama nitakileta kile kiti cha enzi kama kilivyo mpaka hapa mbele yako, kiasi cha wewe kusimama. Ukitaka kujua kuwa malaika wana haraka na upesi zaidi kuliko majini na nguvu zaidi kuliko majini, qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ulama wa tafsir wasema huyu alikuwa ajua ismu Allahi al-a'zam alladhi idha su'ila bihi a'ta, alikuwa ajua jina la Allah tukufu ambalo akiombwa nalo humpa mja. Kwa hivyo akaamrishwa malaika kwa upepesi wa macho alete ile arshi mpaka mbele ya nani? Suleiman. Akipepesa macho arshi iko mbele yake. Sasa waweza kufikiria ile haraka ambayo Allah ameijalia kwa malaika, namna wanavyotembea haraka, speed wanayotembea nayo ya ajabu sana, haraka sana, upepesi wa macho kutoka Yaman mpaka Sham kwa upepesi wa macho. Sasa hiyo haraka kiasi gani? Waweza kutasawar wewe, kwa mfano leo kumevumbuliwa ndege hizi, masafa ambayo watu walikuwa wakisafiri kwa masiku mengi leo imekuwa ni kwa masaa. Sasa ikiwa ndege mbawa zake ni ubavu huu na huu tu, yaweza kutembea kwa haraka namna ile, vipi viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala sema uli ajnihatin, tena sema mathna wa thulatha wa rubaa, ay minhum man lahu janahan wa thalatha wa arba'a. Kuna wale ambao wana mbawa mbili mbili, kuna wale ambao wana tatu tatu, kuna wale ambao wana nne nne. Hizi tatu tatu zawekwa vipi? Ikiwa na mbili twaelewa, ikiwa na nne tuweza kutasawar, lakini zikiwa tatu zikoje? Muattila walipokuwa wakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa za Allah ziamini vile vile namna zilivyo, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maswali walioulizwa, nyinyi mwajifanya kufahamu sana, hebu tuelezeni hawa malaika wenye mbawa tatu wa ile ya tatu yakaa wapi? Ikiwa ni mbili, moja huku moja huku, hiyo ya tatu yakaa wapi? Allahu a'lam, hatujui sisi. Lakini wewe huamini kwa malaika wa namba tatu? Allah ashazungumza katika kitabu chake, mathna wa thulatha wa ruba', yazidu fil khalqi ma yasha. Jibril alayhi salatu wassalam, Mtume sallama akimweleza katika umbile ambalo Allah amemuumba nalo, asema lahu 600 janah, ana mbawa 600. Kila ubawa mmoja una nguvu ya ajabu sana, ubawa mmoja peke yake. Imana aweza kuamrishwa apindue ardhi kama walivyopanduliwa kaumu Lut kwa ubawa wake mmoja, akanyanyua hivi akaangusha. Sasa hizo 600 zitakuwaje? Qad sadda al-ufuq, akifungua mbawa mbili hivi aziba mashariki na magharibi, mbili peke yake. Namna alivyokuwa na nguvu mpaka Allah akamsifu na kusema dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Allah aliyemuumba Jibril asema dhi quwwa, ana nguvu Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo mathna wa thulatha wa rubaa, kuna wale wana mbawa mbili, tatu, nne, bihasabi maqtadathu hikmatuhu, kulingana na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yazidu fil khalqi ma yasha, ay yazidu ba'd makhluqatihi ala ba'd fi sifati khalqiha wa fi alquwwati wa fi alhusni wa fi ziyadati al'a'dha'i al-ma'huda wa fi husni al-aswat wa ladhati an-naghamat. Kwa hivyo yazidu fil khalqi ma yasha ni am, viumbe wengine huwapa zaidi kuliko wengine kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake katika sifa ya umbile ya kiumbe kama kile, katika nguvu, katika uzuri, viungo vingine vikawa zaidi kuliko vile vilivyotarajiwa na kuzoeleka kuliko vingine, katika uzuri wa sauti zao na mengineo. Yazidu fil khalqi ma yasha. Katika hawa hawa malaika wako wale ambao amewapambao kama Jibril mpaka 600 kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waweza kutasawar ule wepesi aliokuwa nao Jibril alayhi salam katika kukimbia anapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya amri yoyote anaoamrishwa. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala Ayafanya kwa hikma zake subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Faqadratuhu ta'ala ta'ti ala ma yasha'uhu wa la yasta'si 'alayha shay'un. Min dhalika ziyadatu makhluqatihi ba'dha 'ala ba'd. Uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni uwezo wa kuweza kufanya kile anachokitaka yeye subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo lolote ambalo ni gumu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale ambayo ana uwezo nayo ni kuzidisha katika viumbe wake baadhi yao juu ya wengine, imma katika uzuri, imma katika nguvu, hata katika ilmu na uwerevu. Allah subhanahu wa ta'ala huzidisha baadhi ya viumbe juu ya wengine. Na hii ni kama kukwambia wewe kuwa ikiwa mimi nayafanya haya yote, basi usiombe ziada katika jambo lolote isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kwa yoyote katika viumbe. Mimi ndiye ninayefanya wengine wakawa juu ya wengine katika kila jambo. Thumma dhakara infiradahu ta'ala bitadbiri wal ata'i wal man'a. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuwa yeye ni peke yake katika kupanga mipangilio yanayojiri katika huu ulimwengu, na katika kumpa mja wake au kuzuilia akamnyima mja wake. Hakuna anayeweza jambo hili isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faqal ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik ay min rahmatihi anhum fala mursila lahu min ba'dihi. Allah subhanahu wa ta'ala hafungulii watu katika rehema zake isipokuwa hakuna yeyote anayeweza kuzuia. Allah akimfungulia mja wake rehema zake, hakuna yeyote anayeweza kuzuilia rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kumfikia yule mja. Hata wakakusanyika wote katika viumbe ulimwenguni, hawawezi kuzuia rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfikia mja wake. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alimueleza kijana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا ما قد كتبه الله عليك. Lau kama umma wote huu utakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Na lau kama watakusanyika wote kwa ajili ya kukudhuru wewe, basi hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika kitakupata katika madhara. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik ay min rahmatihi anhum, na ikiwa Allah atazuia katika rehema zake zisimfikie mja wake, fala mursila lahu min ba'dihi, hakuna yeyote pasi na yeye subhanahu wa ta'ala anayeweza kukufikishia hizo rehema. Ikiwa Allah amemfungulia mja wake katika riziki, hakuna yeyote anayeweza kuzuia, hata akaenda mbio kiasi gani hawezi kuzuia. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizuia, hakuna yeyote anayeweza kukufikishia. Fahadha yujibu at-ta'alluq billahi ta'ala والافتقار إليه من جميع الوجوه، وأن لا يدعى إلا هو ولا يخاف ويرجى إلا هو. Na hapa Allah ajenga tauhid katika nyoyo zetu. Kuna uwajibu wa moyo kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kuwa mhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila wajhi, kwa kila njia. Asiombwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala asiogope, asiwe ni mwenye kuhofiwa na kuogopewa na kutarajiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukishafahamu kuwa Allah ndiye mwenye kufungua rehema zake kwa mja, hakuna anayeweza kuzuia, na akizuia hakuna anayeweza kufikisha, basi kwa nini moyo wako ufungamana na mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Moyo wako ufunganishe na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiye mweza wa kila kitu. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di.
Kwa usidanganywe wewe ukitembea mabarabarani ukaona bango limeandikwa mganga, kupandisha cheo, kuongeza mshahara, si kufanya vituko gani. Muongo, akudanganya huyo. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Hawezi kukusaidia kufanya chochote kiumbe. Mwenye uwezo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala sikutishieni nyinyi mja, mimi nitakufanya hiki na kile. Hana uwezo wowote wa kukufanya chochote isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika kitakuwa. Mu'min anayeamini na kuitakidi itikadi kama hii, wallahi aishi maisha yake na raha sana, hana wasiwasi wowote, akijua kuwa mwenye kunipangia mambo yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na mimi namtegemea yeye peke yake, wala sielekei kwa yeyote katika viumbe. Itikadi hii ukiwa nayo utaishi katika maisha ya utulivu sana katika moyo wako. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-aziz alladhi qahara al-ashya kullaha. Na yeye ni mwenye nguvu aliyetenza nguvu kila kiumbe kiko chini ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa ni wa kuogopewa ni yeye peke yake, ikiwa ni wa kutegemewa ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote. Tena al-Hakim alladhi yad'u al-ashya'a mawadi'aha wa yunziluha manazilaha, mwenye hikma ambaye kila jambo aliweka mahala pake, kila kitu akiweka pale ambapo pastahiki kuwa. Huwezi kuja leo ukasema kuwa lakini hapa Allah angefanya hivi si hivi, la, hata moja katika yale aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kukosoa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine amkumbusha mja atizame viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Una macho yatizama, tizama uangalie ngamia namna gani amemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maajabu sana katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mbingu juu yako, tizama mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha utizame. Afalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh, ufalme huu mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala utizame, lakini utizame kwa kuzingatia. Mbingu alipotuamrisha Allah kuzitizama akasema hal tara min futur, hivi kuna nyufa waona hapo juu? Zina umri gani hizi mbingu? Hata siku moja hujasikia haya kufanywa renovation leo huko juu kuna nyufa. Hakuna kitu kama hicho. Wewe pengine nyumba yako haipiti mwaka hapa kwa rangi, rangi ishachakaa chakaa, wacha nipake. Mwaka miaka miwili mitatu ishachafuka ajabu. Lakini mbingu waziona, Allah akwambia, je, waona nyufa huko juu? Alafu waona nguzo, kuna nguzo za zuia. Sasa kwa nini hivi vitu vyote hivyo vitizame ukasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa hikma, kila jambo aliweka mahala pake panapostahili na hakosei katika kazi yake subhanahu wa ta'ala. Al-Aziz Al-Hakim. Alhamdulillah fatir as-samawati wal-ard ja'il al-malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma yaftah Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizu al-hakim. Kwa leo insha Allah taala tasoma hizi aya mbili biidhnillah taala. Katika kikao kitakachofuata tutasonga katika aya zinazofuata. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.